Tutasimama katika maombi haya na kitabu cha Zaburi ile ya 118 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8. Zaburi ya 118 mstari wa 5 hadi wa 8. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumaini wanadamu. Wapendwa wana wa Mungu, ukikaa kusoma haya maneno, ni maneno ambayo mzaburi Daudi aliyaandika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Daudi akati anaandika maneno haya ni wakati ambao alikuwa anapitia wakati mgumu kwenye maisha yake. Haukuwa wakati mwepesi kabisa kwenye maisha ya Daudi. Na ndiyo maana Daudi anasema katika shida yangu nalimwita Bwana. Ina maana kuna shida alikuwa nayo, na ndiyo maana anasema katika shida yangu nalimwita Bwana. Kama Daudi asingekuwa na shida, asingemwita Bwana. Kwa tafsiri yake ni nini? Ina maana shida ndiyo zinazotusukuma kumtafuta Mungu. Bila shida huwezi kuwa na kichocheo cha kumtafuta Mungu. Na kwa sababu shida ndiyo zinazotusukuma kumtafuta Mungu, na Mungu anataka kutafutwa, ndiyo maana kuna wakati anaruhusu shida zitupate kwenye maisha yetu ili tumtafute. Mungu anaruhusu shida zitupate tumtafute kwa sababu anapenda kutafutwa. Hakuna kitu Mungu anatamani kama kuona mwanadamu anamtafuta uso wake muda wote kumwabudu. Na ndiyo maana Mungu anaelewa kabisa fomula itakayo mfanya mwanadamu amtafute ye Mungu muda wote ni kukuruhusu upite kwenye shida. Mwana wa Mungu, ninachotaka hapa uelewe ni nini? Shida unayopitia sasa, ondoa akili yako kwenye kufikiri watu wanakuloga. Ondoa akili yako kwenye kufikiri unalaana. Ondoa akili yako kwenye kufikiri kila aina ya malalamishi ya kuwalalamikia watu wengine. Nataka uelewe kwamba Mungu ameruhusu upite kwenye hiyo shida. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, Mungu anaeleza wazi kabisa, mshukuruni kwa kila jambo, liwe jema liwe baya. Afu anasema maana yote ni mapenzi yake katika Kristo Yesu. Hili neno linasema mshukuru Mungu kwa kila jambo, liwe jema au baya. Tafsiri yake ni kwamba mabaya nayo yatoka kwa Mungu. Mungu anaruhusu mabaya yatukute akiwa na sababu na mpango maalum. Na ndiyo maana nakueleza hivi, hata mabaya ulio nayo sasa, shida ulizo nazo sasa zimetoka kwa Mungu. Kwa sababu Mungu alikuwa anajua kwamba zitakukuta. Kwa kama kuzuia, angeweza kuzuia. Unafikiri ni kwa nini ya kuzuia akaruhusu zikupate? Ni kwa sababu anayo sababu yake. Hata kama shida ulio nayo umefukuzwa kazi, unateseka saizi na njaa. Shida ulio nayo umeachika kwenye ndoa yako. Shida ulio nayo una biashara haiendi, haipati wateja. Shida ulio nayo ulikuwa ni machinga, umefukuzwa kwenye eneo lako, umebomolewa banda, mtaji wako umeyumba. Hata kama shida ulio nayo ni ya ugonjwa sugu unaokutesa miaka mingi, hata kama shida ulio nayo ni shida ya mkopo benki, imefika hatua wanataka kuuza nyumba yako, vitu vyako, ni shida ya aina yoyote ile unayo, sikiliza, Mungu anahusika kwenye hiyo shida. Mungu anahusika kwenye hiyo shida. Narudia tena, Mungu anahusika kwenye hiyo shida. Haijalishi imesababishwa na watu wengine, Mungu aliruhusu waisababishe kwa sababu anataka umtafute. Wana wa Mungu, usipoteze muda wako kulia, usipoteze muda wako kulalamika, ila tumia muda wako wa leo kumkimbilia Mungu. Yeye aliyeruhusu ukapata hiyo shida analo jibu la kukutoa kwenye hiyo shida. Na ndiyo maana nawaeleza wote mtakaosikiliza masomo haya siku ya leo na mkaamua kumkimbilia Mungu katika shida zenu, kunao ushindi kwa jina la Yesu utaenda kuupata kwenye maisha yako. Sema amen. Karabashandarabasaka. Sikiliza vizuri wana wa Mungu. Daudi kwenye hii Zaburi ya 118 anasema katika shida yake alimwita Bwana, Bwana akamjibu panapo nafasi. Kwa ina maana hata wewe siku ya leo utakapopeleka hiyo shida yako iliyokuweka kwenye wakati mgumu mbele za Bwana, kwa Bwana kunayo nafasi. Mungu si Mungu wa Daudi tu, ni Mungu hata wa kwako pia, ni Mungu hata wa kwangu pia, anaweza akaonekana. Oh, peleka leo hiyo shida, atakujibu. Kwake kunayo nafasi. Haijalishi hiyo shida yako umepeleka kwa wanadamu wangapi. Wanadamu wamekueleza hatuna nafasi za kukusaidia. Haijalishi umepeleka kwa watu wangapi, wamekueleza hakuna namna ya kukuondolea hiyo changamoto. Sikiliza, kwa Mungu kunayo nafasi, atakuondolea hiyo changamoto siku ya leo katika jina la Yesu. Ndiyo maana Daudi mahali hapa anasema alimwita Bwana, Mungu akamjibu. Na Mungu alipomjibu anasema Mungu yuko upande wake, hataogopa. Na anasema Mungu ni msaidizi wake, atawaona wanaomchukia wameshindwa. Kuna watu mko mahali hapa mnanisikiliza, na kuna watu wanawachukia, kuna watu wanatamani wawaone mmeshindwa, kuna watu wanatamani wakuone leo umekufa, kuna watu wanatamani wasikie leo hiyo flemu uliyokodishwa imenyang'anywa, kuna watu wanatamani wasikie leo hiyo ndoa yako imevunjika, kuna watu wanatamani wasikie leo maisha yako yameharibika, kuna watu wanatamani wasikie leo umekufa. Lakini sikiliza, Mungu yuko upande wako. Hata kama huna hela ya kula, Mungu yuko upande wako. Hata kama huna uhakika wa kulipa kodi ya nyumba mwezi huu, Mungu yuko upande wako. Oh, hata kama huna uhakika wa kulipa hiyo ada ya chuo, Mungu yuko upande wako. Hata kama huna uhakika wa kupona, Mungu yuko upande wako. Haijalishi wanaokuchukia ni wangapi, wamekaa wanatamani kukuona umeangamia, Mungu yuko upande wako, atasimama kukutoa. Oh, haleluya, wana wa Mungu. Karabashandarabasaka. Sikiliza ni vizuri wana wa Mungu. Daudi anasema heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumaini wanadamu. Hili ni kitu cha msingi sana unatakiwa ushike siku ya leo. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwakimbilia wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu mkononi kwa Bwana kuna rehema za kukuvusha katikati ya changamoto na mapito magumu unayopitia kwenye maisha yako. Na ndiyo maana ni heri kumkimbilia Bwana, atakupa rehema na neema itakayokuvusha katika changamoto. Lakini ukiwakimbilia wanadamu ni kujiaibisha tu, ni kujiaibisha tu. Unaweza ukawa na shida mpendwa, ukawakimbilia wanadamu kwa sababu wana hela, kwa sababu wana cheo, kwa sababu ya umaarufu wao, ukaenda ukawaeleza shida zako, lakini usipate msaada. Cha zaidi wakakutangaza tu, cha zaidi wakakusema tu, cha zaidi wakakuenezea tu taarifa zako. Lakini ukimkimbilia Mungu, Mungu hawezi kukusengenya, Mungu hawezi kukucheka, ila atakupa rehema na neema ya kukutoa kwenye hiyo shida. Na ndiyo maana kuna watu mnanisikiliza muda huu na mnapita kwenye wakati mgumu, mmewashirikisha sana wanadamu hizo shida zenu, mmewaeleza sana wanadamu hizo shida zenu, lakini hawajawasaidia. Na cha zaidi mmeishia kuwanung'unikia kwamba oh, wana hela sana lakini hawanisaidii. Oh, wana cheo wangeweza hata kunipitishia hizi barua lakini wameniwekea ugumu. Sikiliza, using'ang'ane na huyo mtu, ng'ang'ana na Mungu leo. Yeye ndiye msaada wako, yeye ndiye ngome yako. Nataka niombe kwa ajili yako. Karabashandarabasaka. Mungu, Ninamsogeza huyu mwanao mikononi mwako. Anayenisikiliza muda huu yuko mahala popote pale, na kuna wakati mgumu anapitia. Mungu Roho Mtakatifu, mkono wako si mfupi bali ni mrefu. Ninaunyosha mkono wako umguse huyo mwanao popote alipo sasa, katika jina la Yesu. Naomba Mungu umsaidie kuweza kutatua hiyo changamoto yake. Anayepitia kwenye ugonjwa, naomba Mungu umponye muda huu kwa jina lako Yesu Kristo. Anayepitia kwenye shida ya uchumi, naomba Mungu umletee majibu leo katika jina la Yesu Kristo. Anayepitia katika changamoto ya familia, naomba Mungu umletee majibu leo katika jina la Yesu Kristo. Anayepitia kwenye shida ya kazi, shida ya elimu, ana ada, hawezi kusomesha, Mungu naomba umpe majibu katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya changamoto anazopitia watoto wako, naomba Mungu washike mkono kwa msaada wako.